Mama yako na mama yako anafanana na soso yako. Wacha kufuatilia kitu haifanyi, sababu saa hii ni digital, watu wanaoa na kinini kidigital. Unaona huu umepata msichana Nairobi na ni Oria, umepata msichana Nairobi ni Muhindi, na kwa sababu mimi naoa. Mzazi ukikataa, nitakaa na bibi Nairobi mpaka uone wajukuu. Hiyo mambo ya damu peleka kwenyu, sababu ukiwa na mtoto watu wanakuwa na furaha wakisema, unajua huyu mbunge ni mtoto wangu, unaona huyu women rep ni mtoto wangu, unaona huyo mtu hawezi sema unaona huyu mwandazimu ni mtoto wangu. Oh, hawezekani, wanakimbia. Mambo ya damu tuache. Na vile madam amesema, ukioa bibi na watoto more than 50 years, hii umefungua soko, umefungua klabu, umefungua nini, kitu inaitwa madharau. Hapo itakuwa vita hapo. Huyu anaona sio wako, unaona watazaa watoto wengine sijui kichwa kubwa kichwa dogo, hii achana nayo. Watoto ukiwa before uoe, huyo mwenye unapenda atakwambia ukweli, niko na watoto tatu. Kama amekataa kusema, hiyo ni kitu ingine utaweka kando. But amekwambia niko na watoto wawili, moja ni 3 years, moja ni 7 years, moja iko kwa tumbo. Yenye kwa tumbo wasemai, hawezi sema iko kwa tumbo. Alafu wakisha kuja ni watoto wako, peleka watoto watafute birth certificate na wakae hivyo. Wewe kama hukutaki kuitwa baba, uitwe guardian, na watoto wasome, watakusaidia huko mbele. Wako unasema ni wako, ndio watakuwa nini? Watakuwa conmen, watakuwa chokora manumbers, na mwenye wao hutaki watakuwa lawyers. For society to be balanced, there must be a witch doctor, there must be mumwisi, there must be daktari na walimu. Sasa kwa nyumba yako kama huyu ni mwizi, huyu ni si, inaendelea hivyo, mbona unakataa? Mimi nikioa hata nipate saa hii, hata nione mama kuna watoto wawili kuja, watoto nitasomesha, wataenda shule, wataniita baba. Siwezi peleka mtu shule mpaka university, siku ya graduation nakaa nyuma. Ni haja gani nipeleke? Hiyo yote graduation nikae nyuma. Anatuambia nini? Hii mambo ya kimila kwa marriage tutoe nje, inasumbua hata saa hii.
Order, order tafadhali.
Yes.
Point of order. Kingpin.
Mr. Speaker, sir, hii motion ni ya kukutoa katika njia yetu ya Kiafrika na maisha yetu na utamaduni wetu.
Wacha nijifiche huku.
Ningekuwa na uwezo, Mr. Speaker, hii motion ningesimama. Yes, Mr. Speaker, sir, the whole man ni vile pengine kuko hakuna nywele nyeupe, lakini I believe angekuwa na nywele nyeupe, of which angekuwa anatupatia mwelekeo unaofaa. Mr. Speaker, sir, how? How?
Haya. Oh. Nipatie dakika moja tu nimalize. Na malizia nikisema hivi, akiongea ajue yeye ni Mluhya, mimi ni Mjaluo. Na bila anaongea kuna mkubwa yao. Enda huko Luhya land. Kuna watu wameoa hata wa Kikuyu. Moses Wetangula si ako Kikuyu. Anafuata hiyo sera ya Waluhya. Na Mukhisa Kituyi alioa nani? Mzungu. Sasa ukileta kacha yenu ati damu yangu, wewe kamua damu yako weka kwa ndoa, angalia kila
Mr. Speaker, sir, mtoto, Mr. Speaker, Mr. Speaker, sir, mtoto, Mr. Speaker, mtoto,
Order, tafadhali order. Wacha huyu amalize. Wacha huyu amalize. Wacha amalize.
Mr. Speaker, nimesimama on a point of order.
Ah. Order, order tafadhali. Order tafadhali.
Haya. Okay, sawa, sawa. Akifanya hivyo.